Watu wa Yanga.
Kipindi hicho Makonda naye alikuja, lakini hiyo
Ahadi yetu tunataka kuendeleza kile ambacho tunafanya leo. Hatutaki kama supermarket tunaingia alafu tunatoka. No, tumeanza leo na milioni 10 na kule mbele unaweza kupendekeza kuna hiki na hiki na njia sahihi kuwasaidia. Kwa nia yetu ni kusaidia wodi ya wakina mama, sababu maisha inaanza kumbe.
Jamii.
Ndio, ndio.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru, poleni na majukumu mazito,
Tunashukuru jamani.
Tunawashukuru sana.
mnabeba nchi yetu
Amina.
Ah, kabisa.
kabisa.
Na sisi tunashukuru mnavyokuja kututia moyo. Tunaona kwamba kuna kitu mnakiona, lakini tunawashukuru tu sana.
Asante, asante.
Ni nadra tunapopata watu wenye mioyo wa kuja kututia moyo. Tunahitaji kutiwa moyo kama watoa huduma, kwa sababu tukikaa peke yetu kuna kipindi tunahisi tumetelekezwa, labda kazi yetu haionekani, lakini ukitoka nje unaona kumbe kuna watu wanaona.
Tunawathamani sana.
Tunashukuru sana. Ukiingia hapo ndani mnatuona tunachokifanya, tunafurahi. Tunawashukuru sana, asanteni.
Asante mama.
Ila mnapotuahidi tu tunaomba mkitekeleza tunafurahi zaidi.
Asante mama.
Unajua, naye nimemuona.
Huyu anaitwa Barbara Gonzalez. Ukisikia Barbara Gonzalez ujue akikwambia wala usio na wasiwasi.
Ya, mimi
Na jina lenyewe linalipa.
Unaona jina hilo?
Linalipa kuanzia kwa Mungu mpaka na hapa kwa maisha ya kawaida. Kwa hiyo na halitatuangusha.
Haya, asante mama, na
Nashukuru tumeingia, si
Karibuni sana.
poleni na majukumu.
wengine wanaume tumeingia humu. Hii ni hoja ambayo tunaiogopa sana, ila hapa natamani kuondoka.
Usijali. Hapana, usiogope. Ushirikiano wajeni.
Baadaye kutakuwa na utaratibu wanaume kupata nafasi kubwa, mume awe anamsindikiza mke wake.
Hii unajua hii ukitoka huku mwanaume ukiingia kama mke wako utakuwa unamwamkia asubuhi.
Uone kazi exactly.
Ndio maana tunapaogopa.
Kuna kitu kinaitwa mwambata.
Mwamba.